Tumeelewana? Kwa hiyo yawezekana ukafanyia vitu kama hivyo, aidha kwa kubakwa au kulawitiwa. Kuna maana tofauti tofauti hapo. Kubakwa ni kitu kingine na kulawiti ni kitu kingine. Tofauti yake iko wapi hapo? Tofauti iko wapi hapo? Ehe. Ehe. Kulawitiwa ni kitendo cha kuingiliwa kinyume na maumbile. Mungu amesema hivi, tumia mdomo kula chakula, sawa, na sio tundu la nini? Tumeelewana? Ikitokea mwanaume anakuingilia huko nyuma huko kwenye haja kubwa, amekulawiti, sawa? Ndio. Na ikitokea mwanaume amekuingilia kinguvu sehemu ya haja ndogo huko, amekubaka, sawa eh? Ndio. Hapa leo hakuna kufichana, tumeelewana? Ndio. Tumeelewana? Sasa basi,
Watu wengi wanafanya vitendo vya ukatili, wakati mwingine kumbe kwa sababu walishafanyiwa wakiwa kwenye umri kama wenu. Kwa hiyo kuna njia nyingi ambazo tunaweza tukazuia ukatili. Ya kwanza ni kutoa taarifa ya vitendo vyovyote au viashiria vyovyote vya ukatili. Unapoona kuna viashiria vya ukatili unafanyiwa, aidha unapigwa, aidha unatukanwa, aidha unashikwa sehemu ambazo tayari wameshaziongea wenzangu, si ndio? Ni kutoa taarifa. Tunatoa taarifa kwa nani? Kwanza kwa mtu ambaye unamwamini, si ndio? Kama vile anafanyia ni mtu wa karibu, basi anaweza kawa jirani ukamwambia kwamba mimi napitia 1 2 3. Lakini pia shuleni unaweza ukatolea taarifa kwa mwalimu, sawa, kwamba kuna 1 2 3 ambao nahofia kabla havija kukuta. Mtu atakayeweza kufanyia ukatili kwa mara nyingi inatokea ni mtu ambaye anakuona kila siku, anakufahamu, si ndio? Kwa hiyo lazima atakuwa na dalili za mwanzo zile ambazo atazionyesha. Kwa hiyo dalili za mwanzo au viashiria vya ukatili vikianza kujitokeza, toa taarifa. Lakini pia kuna njia nyingi za kutolea taarifa. Tukianza na watu wa karibu, lakini pia kuna serikali za mitaa, kuna balozi, kuna ofisi za serikali kwa maana dawati ya jinsia, tuna walimu, tuna watendaji, tuna wenye viti. Hao wote ni sehemu ambazo tunaweza tukaenda tukatoa malalamiko yetu.
Ili uweze kufanikiwa katika masomo yako, unatakiwa uwe na lishe bora, sawa? Tunajua kwamba chakula ndio kinakupa nguvu, chakula ndio kinakujengea akili na mwili hivyo hivyo. Unaweza kukuta mtu, naona form 1 wadogo sana sasa hivi jamani. Form 6 pia nilizani hata ndio form 4, kumbe form 6. Yaani unashindwa kukua vile inavyotakiwa kwa sababu unakuta labda lishe uliyopata tangu